Kwingineko tunaarifiwa kwamba wanachama wa chama cha walimu wa shule za upili KUPPET tawi la Samburu wamekosoa hatua ya Baraza Kuu la Kitaifa ya chama hicho kumtimua afisini katibu wa tawi la Samburu William Lengoiyap na kutaja hatua hiyo kuwa yenye nia fiche. Wanataka Baraza Kuu kubatilisha uamuzi huo mara moja, la sivyo watatize shughuli za masomo shuleni. Mwanahabari wetu Boniface Barasa baadaye atatuletea taarifa hiyo kwa kina. Kwa sasa tukiangazia mengine ni kwamba Halmashauri ya Maendeleo kati ya Mataifa Mbalimbali IGAD kwa ushirikiano na serikali ya Japan imezindua mafunzo ya siku 3 ya uongozi kwa ajili ya amani na demokrasia kwa wanawake na vijana wa Sudan jijini Mombasa. Mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya uongozi cha IGAD Simon Nyambura alisema wanaimani vijana na wanawake wa Sudan watarejesha amani licha ya changamoto za uongozi, huku balozi wa Japan nchini Sudan Kentaro Mizuchi akiahidi kuendeleza msaada wa Japan kwa Sudan, akisema vijana wameendelea kuonyesha kwamba wana matumaini ya amani.
The challenges we have are challenges of leadership. We must start as young people yourselves, we must start building that leadership that knows that you must ensure everybody feels included. All their voices must be heard. We may not agree, but let even those who have dissenting voices be heard. Let's hear what they want to say.
Despite the seemingly bleak political present in the country, we, as the Japanese government and the people of Japan, have never given up hope regarding Sudan and its future. We believe and remain believing that Sudan is not to be forsaken, and what a better way to ensure than equip its youth with the needed skills and the capabilities to steer the future of beloved countries.